Nataka hiyo. Hiyo. Hiyo haingii. Bado.
Haya, muwapishe hawa vijana.
Wa 23. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, naye alipowaona makutano kwanza alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wapole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwaonea kwa kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliotangulia kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza watu wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ayubu alisema, mimi najua kuwa mkombozi wangu yu hai, na kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, katika mwili wangu mwingine nitamwona Bwana. Mimi nitamwona Mungu mimi mwenyewe, na macho yangu yatamtazama yeye Bwana, na wala si mwingine. Na Bwana wetu Yesu Kristo alisema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Maisha ya ndugu yetu Askofu Dr. Gerald Elias Mpango hapa duniani yamekamilika na kutimilika. Sisi tunarudisha mwili wake kwa heshima ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi. Tuombe familia waje waweke udongo, kisha baada ya hapo tutaendelea.
Alafu tuwapishe viongozi wa serikali, alafu makasisi.
Baada ya familia, basi tutamwomba mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi alioambatana nao waweke udongo, ndipo makasisi walio.
Tunaweza kupata
Takukimbiza mjini hapo mkiwa na wewe.
Watoto wa marehemu Rose Jesse Gwizo.
Mdogo wa marehemu Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na Mama Mpango. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makanisa ya Anglikana Tanzania na Mama.
Unaweza kupata
Takukimbiza mjini hapo mkiwa na wewe.
Watoto wa marehemu Rose Jesse Gwizo. Mdogo wa marehemu Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na Mama Mpango. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makanisa ya Anglikana Tanzania na Mama.